To sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so
Mfalme na kuabudu kwako na sujudu, Bwana mtukufu, oh, wastahili. Mfalme na kuabudu mbele zako na sujudu, Bwana mtukufu, oh, wastahili. Bwana Mfalme, Bwana Mfalme, hey, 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 Bwana wastahili. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Unaweza ukainua mikono yako juu. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Hey. Bwana. Oh. Mwambie tena kwa ujasiri, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni mfalme, hakuna aliye kama wewe. Hey. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, mwambie alivyo mzuri. Mwambie tena, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Yeah.
Uaminifu wako ni vizazi hata vizazi. Hakuna aliye kama wewe Bwana. Hey. Oh. Hebu mwambie tena, wewe ni Bwana. Mwambie tu kwa sauti ya upole, wewe ni Bwana mfalme. Hallelujah. Hey. Oh, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Hakuna kama wewe Bwana. Jina lako lapita majina yote. Hakuna kama wewe Bwana. Hilo jina lako lapita majina yote Bwana, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Hilo jina lako Yahweh, jina lako Yahweh linapita majina yote, linapita majina yote, linapita majina yote, linapita majina yote. Bwana, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Bwana, jina lako, ufalme wako, ukuu wako. Paza tena sauti, paza tena sauti. Bwana, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Bwana. Hilo jina lako Yahweh, duniani na mbinguni, duniani na mbinguni hakuna kama wewe. Umeinuliwa juu Bwana, umeketi juu ya vyote, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Oh, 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 hakuna kama wewe. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Hey.
Hebu inua sauti yako mshukuru Mungu tena asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi Mfalme, na litukuzwe jina lako, umetamalaki. Asante kwa ajili ya rehema hii ya ajabu, kwamba tuitwe watoto wako na hivi ndivyo tulivyo. Asante kwa ajili ya zawadi ya uhai uliotupa asubuhi ya leo. Nasi tunaungana na jeshi la malaika na mbingu za mbingu, tunakuabudu Mungu wetu. Tunakusihi useme na ulimwengu waziwazi asubuhi ya leo tena, lakini tunawafunika na kuwaombea watoto wako ambao ni wagonjwa, wako mahospitalini na majumbani, wengine ni wazee wamelala katika vitanda vyao asubuhi ya leo kwa maumivu. Baba, tunauliza damu ya Yesu ikapenye ndani yao. Tunaziombea na dawa wanazozitumia. Acha roho ya uzima ikapate kutembea katikati yao. Tunasimama kinyume na mauti na manguvu ya mateso na laana katikati yao kwa jina la Yesu. Baba yangu wa mbinguni, tunawaombea hata hawa wafungwa walioko magereza ambao wamekata tamaa na kuvunjika moyo, na wengine asubuhi ya leo wataenda mahakamani. Bwana, ukawatetee, ukawafunike, haki yako ikadhihirike katikati yao, uwarehemu hata ikiwa wametenda dhambi istahilio mauti. Bwana, uwahurumie. Tunawaombea kutoka madhabahuni pako asubuhi ya leo. Bwana, ukawatetee wote wenye makesi na madeni na wenye shida na kukata tamaa. Neno lako lenye pumzi ya uzima likapate kutuhuisha tena. Utubarikie Mungu Mwenyezi, useme na ulimwengu waziwazi katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Na tupige makofi mengi. Haleluya.
Natembea nuruni mwake,
Natembea nuruni mwake.
natembea nuruni mwake,
Natembea nuruni mwake.
natembea nuruni mwake,
Natembea nuruni mwake.
natembea nuruni mwake. Oh, natembea, natembea, natembea. Oh, natembea, natembea, natembea. Oh, natembea, natembea, natembea. Ongeza tena makofi kwa Yesu. Wamama, ongeza vigelegele kwa Yesu. Oh, natembea, natembea, natembea. Oh, we are mighty, we are mighty, we are mighty of God. Hallelujah. Yeah.
Asante sana. Mungu awabariki praise team. Ninawakaribisha katika ibada hii ya alfajiri ya leo. Ahimidiwe Mungu ambaye ametupa neema ya kuwepo nyumbani mwake. Ninawakaribisha katika ibada hii ya Morning Glory, the School of Healing, masifu ya asubuhi. Tumsifu Yesu Kristo. Na kabla ya kuleta ujumbe wa neno la Mungu, nipende kutangaza jana jioni kuna mtu aliacha simu yake kwenye bench au alidondosha hapo. Tunakuomba kama kuna mtu ameokota simu jana jioni kwenye ibada ya Evening Glory, tunaomba tu tafadhali uturudishie kwenye ofisi yetu ya kichungaji. Najua alidondosha hapa na nitaomba sana kwa yule ambaye ameiokota tusaidie kuirudisha. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu tena asubuhi ya leo tunaendelea na semina yetu ya ndani, na Mungu wetu ni Mungu aliye mwaminifu sana, anayependa kusema nasi. Na pale nje bado pana kadi za michango kwa ajili ya maboresho ya teknolojia ya habari na urushaji wa ibada zetu. Na tunamshukuru Mungu sana kwa namna ambavyo watu wengi wamehamasika kuchukua kadi, na ninawaombea Mungu aendelee kuwaonekania katika maisha yenu. Tafadhali fungua Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 45. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 45 mstari wa 25 mpaka wa 28. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 45, 25 mpaka 28. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 45 mstari wa 25 mpaka wa 28. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wanaoamini Biblia na waseme amen kubwa. Biblia inasema wakatoka Misri wakafika nchi ya Kanani kwa Yakobo baba yao. Wakampasha habari wakisema, Yusufu angali hai, naye ndiye mtawala katika nchi yote ya Misri. Moyo wa Yakobo baba yao, moyo wake Yakobo ukazimia, kwa sababu hakuwasadiki. Wakamwambia maneno yote ya Yusufu aliyowaambia. Na alipoona magari aliyoyapeleka Yusufu ili kumchukua, roho ya Yakobo baba yao ikafufuka. Roho ya Yakobo baba yao ikafufuka. Roho ya Yakobo baba yao ikafufuka. Israeli akasema, yatosha. Israeli akasema, yatosha. It is enough. Yatosha. Yusufu mwanangu angali hai, nitakwenda nionane naye kabla sijafa. Yatosha. Yusufu mwanangu angali hai, nitaondoka, nitakwenda nionane naye kabla sijafa. Amen. Na tutulie tuombe. Mungu mtakatifu Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti Mfalme, hekima yote na maarifa yote na ufahamu wote unatoka kwako. Asante kwa sababu ya alfajiri ya leo na siku hii ya pekee ambayo umeifanya katika maisha yetu ni mpya. Naamini na kusihi ulibariki kanisa lako, uwabariki watoto wako watusikiao dunia nzima, ukaseme na kanisa lako waziwazi. Neno lako lisikurudie bure, e Bwana, lakini litimize na makusudi yake. Wabariki watoto wako wote walioko hapa na wale wanaotusikia. Neno lako lenye pumzi ya uzima litoshe kubadilisha maisha yetu. Sasa tunajiweka wakfu ili, e Bwana, kwa neema yako useme nasi. Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Na tupige makofi ya shangwe. Haleluya. Wapendwa mabibi na mabwana, asubuhi hii ya leo tunaendelea na semina yetu yenye neno kuu linalotoka katika kitabu cha Waamuzi mlango wa 5 mstari wa 21c. Waamuzi mlango wa 5 mstari wa 21c, na Biblia inasema, e roho yangu endelea mbele kwa nguvu. E roho yangu endelea mbele kwa nguvu. E roho yangu endelea mbele kwa nguvu. Na kwa sababu ya kichwa hicho, kwa sababu ya neno kuu hilo, tunapata kichwa hapa tunachozungumzia juu ya personality development. Personality development. Na hapa tunataka kuangalia juu ya kufanya maamuzi sahihi, kufanya maamuzi sahihi. Asubuhi ya leo tunataka tuone namna ambavyo kuna muunganiko wa moja kwa moja wa roho yako kusonga mbele au personality development na maamuzi, decision and personality development. Na mambo ya msingi hapa ambayo tunataka kuangalia ni namna ambavyo Yakobo alifanya maamuzi magumu kulingana na jinsi ambavyo alikuwa ameshawaza au ameshafikiri, na nguvu yake ya kuendelea mbele hata katika umri aliyokuwa nao, alifika mahali akatamka maneno ya msingi sana. Biblia inasema ni habari za Yusufu alipouzwa na ndugu zake, na wakachovya kanzu yake katika damu ya mbuzi na wakamletea baba yake, na akafadhaika sana kwa sababu tu ya damu ya mbuzi ambayo iliwekwa na kuchovywa kanzu ya Yusufu. Biblia inasema Yakobo akalia, akararua mavazi yake, akavaa magunia, akasema, mimi nitakufa, sintakaa nimuone Yusufu mwanangu, nitashuka kuzimu, sintakaa nimuone tena kwa macho, maana mwanangu amekufa na ameraruliwa na mnyama mkali bila shaka. Wakati mwingine ndani ya mtu kunaweza kukawa na uoga unaojenga hoja. Kuna uoga unaojenga hoja ndani ya moyo wa mwanadamu. Na Yakobo aliona kanzu ya Yusufu ikiwa imetiwa damu ya mbuzi, lakini yeye ndani yake akadevelop hoja, aka silence personality yake akisema, mimi sintamuona Yusufu mwanangu akiwa hai, mimi nitamshukia kuzimu, lakini hawezi kutoka huko mimi nikamuona tena. Na Biblia inasema alitulizwa, akatulizwa na ndugu na watoto wake, lakini Yakobo hakuweza kutulia, akalia kwa kiasi kikubwa. Sasa Biblia inasema baadaye ilijulikana kwamba Yusufu yungali hai na yeye yuko Egypti na ni waziri mkuu wa Misri. Ndicho kitu ambacho tunasoma hapa baada ya njaa ya ndugu zake walipokwenda Misri. Na Biblia ninayosoma inaniambia waliporudi ndipo wakarudi na magari na zawadi na heshima, na walikuja kumchukua baba yao. Na Biblia inasema moyo wake ukazimia. Moyo wa Yakobo ulikuwa umezimia kwa sababu ya mambo ambayo hakuamini kwamba angeweza akamuona Yusufu tena. Lakini mstari ule wa 27 Biblia inasema wakamwambia maneno yote ya Yusufu aliyowaambia, na alipoona magari aliyoyapeleka Yusufu ili kumchukua, roho ya Yakobo baba yao ikafufuka. Roho ya Yakobo baba yao ikafufuka. Sasa kitu ambacho nataka kuangalia hapa ni namna personality ndani ya mtu inaweza ikafa. Namna ambavyo mtu anasema nimekufa moyo. Naweza ukakutana na mtu akakwambia mambo fulani amenivunja moyo, mwingine anasema nimekata tamaa, mwingine anasema nimekufa moyo katika njia fulani. Na roho ya Yakobo ndani yake juu ya Yusufu ilikuwa imekufa. Personality yake ilikuwa imefikia kwenye ukomo huo ya kwamba siwezi kumuona mwanangu tena katika maisha haya. Na tunapozungumza juu ya personality development, tunapozungumza juu ya roho yangu endelea mbele kwa nguvu, tunatamani kuinua zile roho ambazo zimefika mahali na zimekata tamaa na mtu ameshindwa kufanya yale ambayo Mungu alikusudia kwenye maisha yake. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Bwana asifiwe. Biblia ninayosoma inaniambia katika mstari wa 28, Israeli ambaye ndiye Yakobo, Israeli akasema it is enough, yatosha. Yusufu mwanangu angali hai, nitakwenda nionane naye kabla sijafa. Yusufu mwanangu angali hai, nitaondoka, nitakwenda nionane naye kabla sijafa. Mabibi na mabwana, tunazungumza juu ya kufanya maamuzi na namna maamuzi yalivyo na nguvu katika kuendeleza kile kitu kikubwa ambacho Mungu amekiweka ndani ya mtu. Jana tulikuwa na panel discussion hapa na tulikuwa tukisikia namna ambavyo mwenzetu ambaye kwa neema ya Mungu leo Mungu amemuinua kwa kiwango kikubwa, ndugu yetu alitoka Mwanza, ndugu yetu Kanza, na tukapata nafasi ya kuhojiana naye na kupokea ushuhuda namna ambavyo alifanya maamuzi ya kumwamini Yesu, ya kuwa na shule, ya kuwa na hospitali, ya kuwa na zoo ya wanyama, ya kuwa na university, akiwa shule ya msingi akiwa Muislamu bado, na akiwa mtoto, mtu wa shule ya msingi, ni kijana mdogo, lakini maamuzi hayana umri. Yakobo anahamua kwenda kumuona Yusufu akiwa na age ya karibu miaka 120. Ndiye ambao anachukua maamuzi mengine ya kutoka mahali ambako pana settlement yake, amekaa kwa muda mrefu. Unajua ni vigumu wakati mwingine kumhamisha mzee wa miaka 120 aondoke, aache boma, aache mji wake, aache mahali ambako amekaa kwa muda mrefu, ambako anafahamu na marafiki na majirani, wazee wenzake wanaoazimana ugoro, wazee wenzake ambao wanaweza wakatoka wakazungumza. Ahamue kufanya maamuzi ya kutoka pale alipo. Lakini Yakobo anasema it is enough, Yusufu mwanangu angali hai, nitakwenda nionane naye kabla sijafa. Na akazungumza statement ya maana sana ambayo leo katika maisha ya mtu yoyote inamuhusu, ya kwamba nitakwenda nionane na Yusufu mwanangu kabla sijafa. Kwa maana alikuwa nafsi yake ndani imekufa kwa habari ya Yusufu mwanawe. Alitangaza waziwazi akasema, mimi sintakaa nimuone Yusufu, lakini nitashuka kuzimu, wala yeye hataweza kunirudia mimi. Lakini hapa anafuta the first statement aliyokuwa nayo ambayo ili silence personality yake. Anasema it is enough, Yusufu mwanangu angali hai, nitaondoka, nitakwenda nionane naye kabla sijafa. Bwana asifiwe. Haya ni maamuzi magumu, si maamuzi rahisi, na ni maamuzi ya umri wa miaka 120. Bado huyu mtu anahamua bado. Ndio maana nataka kusema hivi, maamuzi ya kuendeleza personality yako, maamuzi ya personality development hayana umri, hayana wakati, hayana majira, wala hayana mahali, na hayana ukomo. Bado hata sasa ndani yako unaweza kuhamua kufanya kitu fulani cha kuendelea mbele kwa nguvu kutokana na kiwango ambacho umehamua ndani ya moyo wako. Na kuna nguvu kubwa sana kati ya personality development na maamuzi ambayo unaamua. Vitu vingine vinaweza vikakaa pale pale ndani yako kama haujaamua kuchukua maamuzi. Kwa hiyo kuna mahusiano makubwa sana kati ya maamuzi na personality development. Hapa Yakobo anaamua kuacha, kuondoka kwenye mahali ambako amepazoea. Na unajua kitu ambacho umekizoea, kuondoka hapo lazima ukubali kufanya maamuzi magumu. Kuna kiwango cha upako ambacho umekizoea pengine, kuna kiwango cha maombi ambacho umekizoea pengine, kuna kiwango cha uelewa ambacho umekizoea, kuna kiwango fulani na mahali ambako umekaa. Lakini tunapozungumza juu ya maendeleo ya kinafsi na roho yako kusonga mbele kwa nguvu, lazima ufike mahali pa kukubali pamoja nami ya kwamba lazima ufanye maamuzi magumu katika mambo ambayo unawaza. Maamuzi magumu na sahihi. Punga mkono wako tena pamoja nami. Maamuzi magumu na sahihi. Lakini kama ukiamua kunyamaza tu pale pale, utakaa pale pale tu. Utakaa pale pale. Lakini Biblia inasema Yakobo akawaambia watoto wake, it is enough. Kama Yusufu mwanangu yungali hai, nitaondoka, nitakwenda nionane naye kabla sijafa. Hata kama nina umri wa miaka 120, lakini kabla sijafa nitakwenda nionane naye. Na Biblia inasema akaanza safari ya maamuzi, akaamua kuondoka mahali ambako amekaa kwa muda mrefu. Mabibi na mabwana, kama Biblia inavyosema, nafsi ya Yakobo ilikuwa imekufa ndani yake. Nafsi ya Yakobo ilikuwa imekufa ndani yake. Na hapa ninaongea na watu wachache ambao wakati mwingine kuna mambo ambayo walikuwa wanataka kwenda nayo mbele, na ndani yao wanasikia wamekufa moyo. Wanafikiri juu ya njia ile kama si njia ambayo wangeweza wakapita na wakafikia mahali ambako Mungu anakusudia wao wafike. Asubuhi ya leo Wako watu wachache watakaoungana na Yakobo bila kujali yale mambo ambayo yameusonga katika maisha yao. Pigie tena Bwana makofi yanayoeleweka ya shangwe. Haleluya. Yakobo akasema it is enough. Haijalishi changamoto ambazo nimezipitia, it is enough. Yusufu mwanangu angali hai na nitaondoka nionane naye kabla sijafa. Mabibi na mabwana, kabla haujafa asubuhi ya leo, hakuna sababu ya kubaki pale ulipo. Mimi nashukuru sana, kuna watu ambao jana jioni hawakuweza kuwepo, lakini nakuomba unapoondoka kwenda kazini, naomba tu uangalie kwenye YouTube, upitie discussion yetu ya jana, na najua kuna mambo ambayo utajifunza makubwa sana ambayo tulijaribu kuyaweka jana katika msingi wa kipekee. Nimeshangaa kuona namna ambavyo mtu anatoka kwenye zero, kwenye Uislamu, anatoka mahali pagumu katika umaskini, anatoka na darasa la 7. Mtu ana elimu ya darasa la 7, anafikiri kuwa na university, anafikiri kuwa na hospitali kubwa, anafikiri kuwa na shule, anafikiri kusomesha yatima. Leo anaweza kutenga milioni 60 kwa mwaka mmoja kwa ajili ya kulipia yatima na kuwasomesha. Na leo ana madaktari ambao wamepita kwenye mikono yake zaidi ya watu 27. Hayo makofi hayatoshi. Inua mkono wako mpigie Jehova makofi ya shangwe. Haleluya. Na mimi ninataka nisimame mbele za Bwana nikwambie, hakuna mtu ambaye anaishi kwa hasara. Ndani yako kuna kitu ambacho Mungu amekiweka. Haijalishi kuna wakati Yusufu wako alipotea, haijalishi kuna mambo ambayo ndani yako umepata changamoto mbalimbali, lakini asubuhi ya leo acha nikwambie, Yusufu wako yungali hai katika maisha yako. Haijalishi mambo yale ambayo yamekukatisha tamaa, bado hata sasa kuna kitu ambacho unaweza ukafanya. Sema amina pamoja nami. Haleluya. Halafu punga mkono wako pamoja nami. Ndipo Yakobo akasema, yatosha, nitaondoka nionane naye kabla sijafa. Acha nihubiri hapa dakika chache, niseme ninaona ndani ya moyo wangu na ninakutakia baraka za Bwana asubuhi ya leo. Jambo fulani litokee kabla haujafa kwenye maisha yako. Oh, asijui kama ninaongea na watu wachache hapa ambao wananielewa sawa sawa. Ninasimama hapa nasema, kabla hujafa acha maono yako yapate kutimia kwa jina la Yesu Kristo. Jambo fulani acha litokee kabla sijafa. Hebu inua mkono wako pamoja nami, punga pamoja nami, sema, e roho yangu, endelea mbele kwa nguvu. E roho yangu, endelea mbele kwa nguvu. Na mimi ninasimama hapa kama mtumishi wa Bwana, acha nikutabirie, kabla haujafa, hamua ndani, jambo fulani lazima litokee kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie kabla sijafa kuna jambo ambalo nakusudia kufanya. Hebu toa unabii, mwambie kabla sijafa kuna jambo ambalo nataka kufanya. Kabla hujafa, acha ufanye jambo, acha utende kitu ambacho dunia itapata kujua yupo mtu ambaye aliwahi kuishi duniani. Hayayayayaya. Haijalishi elimu ulio nayo, haijalishi uwezo ulio nayo, haijalishi kipato ulicho nacho, lakini kabla hujafa, kama ni hubiri injili itahubiriwa, kama ni kuimba acha uimbe, kama ni kuomba acha uombe, kama ni neema ya Kristo acha idhihirike kwa hayayayayaya, acha idhihirike. Wako wapi washindi hapa ambao wanasema kabla sijafa acha kitaeleweka? Ungeinua mkono wako na kumpigia Jehova makofi yanayoeleweka. Piga tena, Yesu asikie. Haleluya! Ninasimama kwenye madhabahu hii, ninawatabiria wote kabisa walioko hapa, walioko kila mahali, wanaoisikia sauti hii, kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na kwa mamlaka ya Yesu Kristo, hautakufa kabla ya kuonana na Yusufu wako kwa jina la Yesu. Hautakufa kabla ya kutimiza yale ambayo umeyakusudia. Nasema ndoto zako Bwana akupe neema ya kutimiliza. Ndoto zako Bwana akupe neema ya kufikia malengo. Inua mkono wako mpigie Jehova. Haya. Kabla haujafa, acha uwe mfanyabiashara mkubwa. Kabla haujafa, acha umalizie madigrii ya kwako. Kabla haujafa, acha uestablish your own company. Kabla haujafa, haya. Kabla haujafa, Acha uache legacy ambayo wanaokuja nyuma wataelewa kuna mtu ambaye yupo. My God, my Lord. Na mimi kama mchungaji nasema kabla sijafa, acha injili ya Kristo ipate kuhubiriwa. My, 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 my. Kabla sijafa nitaona mega church hapa ikitokea kwa jina la Yesu. Kabla sijafa nitahakikisha neema ya Kristo na kipawa alichonipa kinaufikia ulimwengu. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa sawa sawa. Hautakufa mpaka maono yako yametimia. Washindi wangeinua mikono yao na kumpigia Jehova makofi ya shangwe. Haleluya. Hebu nisaidie kuwapigia wa high five watu wanne watano, waambie rafiki, kabla hujafa hebu fanya kitu. Hauwezi kuishi kwa hasara. Jana yule bwana alituambia wapo watu ambao huwa wanaishi kama mnyama, kama mmea anakatwa na kuondoka. Wapo wengine ambao wanaishi kama wanyama, wanakufa na kupotea. Lakini wapo wengine ambao wakifa wangali wakinena katika maisha yao, kwa sababu kuna kitu ambacho wamekifanya. Na mimi ninasimama hapa nasema hata kwenye mauti yako utaendelea kusema, hata kwenye mauti yako utaendelea kusema. Piga makofi Yesu asikie. Haya. Na mimi ninatangaza waziwazi hivi leo, kama Mungu wangu aishivyo na kama roho ya Mungu ikaavyo ndani yako, hautakufa kabla ya kutimiza maono yako. Na ninasimama kwenye madhabahu hii kama mchungaji na kama kuhani. Kama kuna mahali ambako ulikuwa umekufa moyo, pokea tena nguvu ya kuendelea mbele kwa jina la Yesu. Pokea tena nguvu ya kuendelea mbele kwa jina la Yesu. Pokea tena nguvu ya kuendelea mbele. Halafu piga makofi yanayoeleweka ya shangwe. Haleluya! Najua ya kwamba asubuhi ya leo utakubali kuhamua pamoja nasi. Utakubali kuhamua pamoja na mbingu. Usife kabla ya kuwa yule mtu ambaye mbingu zimekusudia kuwa. Na usife kabla ya kuwa mtu ambaye unataka kuwa. Unajua ndani yako kuna mahali fulani ambako hata ukijiangalia unajijua tu, mimi ni wa kukaa mahali fulani, mimi ni mtu fulani. Na hivi kuna watu wanaonielewa sawa sawa kwamba ndani yako unajisikia ukikaa hivi, ndani yako ni lazima ujisikie. Unaweza kujisikia kuwa mchungaji. Ngoja nikwambie, kuna mama mmoja rafiki yangu ni mzungu. Nilikwenda kuhubiri kwenye usharika fulani hapa Dar es Salaam. Na nilipofika kwenye ule usharika, yule mama alikuwa mzee wa kanisa. Nimemaliza mahubiri, nimeingia ofisini, akaniosha mkono. I say, unajua ukiwa umepinda kama mimi alafu ikatokea mzungu anakunawisha mikono, nilitamani ninawe masaa matatu. Sasa nikasema huyu mzungu amenawisha mikono leo. Baadaye akaja akaniambia, mimi ni mzee wa kanisa hapa na nilihubiri somo hili la Yusufu yungali hai. Akaniambia mimi natamani sana kuwa mchungaji. Maisha yangu nilikuwa nimeomba kuwa mchungaji, lakini sasa nimeshavuka miaka 50, naenda kwenye miaka 60, hata siwezi tena kuwa mchungaji. Lakini nilitamani sana kuwa mchungaji. Lakini umehubiri somo hili la kwamba Yakobo alifanya maamuzi akiwa mzee. Hivi mimi nafanya nini katika umri huu? Na ninajisikia ndani yangu nisife kabla sijawa mchungaji. Nikamwambia usiogope. Nikamwambia kesho ninakuomba andika barua ya kuomba kwenda kusoma. Akaniambia nikifika nitaeleweka. Nikamwambia kwa sababu ndani unasikia kuwa, na nikamwambia hakika kuwa utakuwa. Tukaomba, tukamfunika kwa damu ya Yesu. Nikamwambia kesho andika barua, taratibu za kanisa, sijui kupeleka kwa baraza la wazee, sijui mchungaji afuata. Tukaombea. Akaandika ile barua akaniletea, tukaiombea. Akaenda akapitishwa, akajikuta yuko kwenye ofisi ya diocese kufanywa interview. Akaniuliza, ninaenda kwenye interview na kwenda kuhojiwa ili niruhusiwe kwenda chuoni. Hivi nikienda wakiniuliza umri wangu? Nikamwambia wakikuuliza kwenye interview, kwa nini unaenda kusoma na umri wa miaka 50 na above, waambie hivi, nimesikia ndani yangu kuwa mchungaji, nina wito wa kuwa mchungaji, ninaomba nimruhusu kwenda kusoma, mnibariki na kunistaafisha siku hiyo hiyo. Ndio. Hivi tunaelewana sawa sawa hapa? Basi yule mama akaondoka akaenda.
Akaenda kwenye interview na wakamuuliza kweli swali hilo, mbona wewe tunakuona mzee? Akaambia, nibarikini, niruhusuni nikasome, mnibariki, na siku hiyo hiyo mkipenda mnistaafishe, lakini maono yangu ya kuwa mchungaji yatakuwa yametimia. Na ni rafiki yangu mpaka kesho. Wakamruhusu kwenda kusoma. Baba askofu akamruhusu kwenda kusoma, akaenda akasoma, na baadaye sasa hivi ni mchungaji. Ungepiga makofi mengi ya shangwe. Na nikikutana naye, na ni mchungaji, ana furaha, ana furaha kwa maana ndani yake alijisikia ni mchungaji mpaka alipofikia umri, hata kama ni wa miaka 50 na kitu, hata kama ni miaka 60, lakini bado ndani yake alikuwa anajiona ni mchungaji. Najua ndani yako kuna kitu ambacho unajiona. Najua hata aina ya nyumba ya kukaa unaiona ndani yako, hata aina ya gari ya kutembelea unaiona ndani yako, hata aina ya maisha unayotaka kuishi unaiona. Wako wapi watu ambao wanasema ninaona ndani yangu, ninaona ndani yangu? Wako wapi watu ambao wanasema ninaona? Haungeinua mkono wako, piga makofi yanayoeleweka. Najua unaona ndani yako kiwango cha biashara ambacho unataka kwenda unakiona ndani yako. Kiwango cha uchumi ambacho unataka kutembea nacho unakiona ndani yako. Kiwango cha upako ambao unataka kutembea nao unauona ndani yako. Kiwango cha kuimba unakiona ndani yako. Na mimi ninasimama madhabahuni pa Bwana nasema huyo ni Yusufu wako. Kabla haujafa, pokea hicho kiwango kwa jina la Yesu. Pokea hicho kiwango kwa jina la Yesu. Halafu inua mkono wako, piga makofi ya shangwe, pigie Jehova vigelegele. Najua hautabaki kama ulivyo. Nataka kuomba, my time is over. My time is over. Nataka kuomba kwa ajili yako. Naomba na watu wachache hapa wanasema nina kiwango fulani, nina kiwango fulani ambacho ninakiona ndani yangu, na Roho Mtakatifu anisaidie kabla sijafa. Ni maombi yangu asubuhi ya leo kuomba na watu wachache walioko hapa. Kiwango cha mtaji wa kibiashara, kiwango cha nyumba, kiwango cha maisha, kiwango cha huduma, kiwango cha utakatifu, kiwango cha maombi, kiwango ambacho unataka kutembea nacho kabla haujafa kama Yakobo. Nataka niombe kwa ajili yako. Mungu awabariki sana. Mungu awafunike. Najua kuna picha unayoiona ndani na unatamani Mungu akutendee kitu. Ngoja niombe kwa ajili yako asubuhi ya leo, na rehema ya Mungu ikae pamoja nawe na uaminifu wa Mungu. Inua mkono wako juu, funga macho yako, rudia maneno haya pamoja nami. Sema kwa sauti kubwa, Bwana Yesu, asante kwa neno lako na asante kwa uwepo wako katikati yetu. Mungu unayetupenda upeo, asante kwa sababu umesema na moyo wangu. Naona kiwango ambacho ninakiona leo kwenye maono ya moyo wangu, na mimi ninasimama hivi leo kinyume kabisa na maroho ya mauti yanayoua maono yangu na yanayoua mwili wangu kwa damu ya Yesu. Kila mahali ambako roho yangu ilikuwa imeuawa na maono yangu yakawa yameuawa, ninaachilia roho ya ufufuo kama Yakobo alivyofufuka. Roho yangu ifufuke ndani yangu kwa damu ya Yesu. Roho yangu ifufuke ndani yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na mambo fulani na maisha yangu na maono yangu, namna ninavyoona ndani, namna ninavyoona ndani, macho yangu yanaona ndani, roho yangu imeona ndani, na yakatimie hivi leo, kabla sijafa, kabla sijafa, kabla sijafa, na yakatimie. Ninasimama kinyume na mauti ya ndani na mauti ya nje kwa damu ya Yesu. Mauti ya maono yangu, mauti ya ndoto ninayakataa kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaachilia roho ya uzima na nguvu ya kimbingu. Mungu uliyetembea na Yakobo, uliyetembea na Israeli, na uende pamoja nami kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu inua sauti yako, endelea kuomba mbele za Bwana. Jehova Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa ajili ya pendo lako la kimbingu asubuhi ya leo. Ninawaombea watoto wako hawa, wana maono ndani yao, wana focus ambayo wameiona ndani. E Bwana, kuna kiwango cha maisha ambacho wanatazamia kufika, na ndani yao kuna nguvu na kuna neema. Baba, ninainua macho yangu na mikono yangu mbele za madhabahu yako. Ninakusihi uwatendee watoto wako kwa ukarimu hivi leo. Damu yako ya thamani kanene mema kinyume cha mabaya yote. Uwatendee watoto wako kwa ukarimu, e Bwana. Hawa walioko hapa, wale wanaotusikia kwa radio au kwa YouTube, Jehova, kuna kiwango cha biashara, kuna kiwango cha mtaji, kuna kiwango cha huduma, kuna kiwango cha upako, kuna kiwango cha maombi, kuna kiwango cha utakatifu, kuna kiwango ambacho wanatazamia kufika, na ndani yao kuna reflection ya yale ambayo wanatazamia kufanya. Baba, ninawaombea, ninaziombea ndoto zao na maono yao. Ninasimama kinyume na roho la mauti linaloua maono ndani yao, manguvu ya mauti na kukatisha tamaa, vikwazo vya kila namna, toeka kwa jina la Yesu. Baba, ndipo ninapoombea maamuzi ambayo wameyachukua hivi leo yawe ni maamuzi makubwa na ambayo yanazidi uwezo wao. Jehova, ni wewe utawatendea. Asante kwa sababu unaishi, asante kwa sababu unamiliki na kutawala. Wabariki watoto wako hivi leo. Tunazipasua mbingu na kuzifunua nchi. Tunaamuru baraka zako ziambatane na watoto wako. Tunakataa maroho ya mauti, maroho ya utasa, kila aina ya laana, magonjwa ya mauti, toka katikati ya watu hawa. Kila aina ya balaa za ajali na mikosi na ulemavu, achia maisha yao. Toka roho la kisirani kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, wabariki watoto wako hivi leo. Damu yako ya thamani ikawanenee mema, uwashike na mkono wako wenye nguvu, ubariki maisha yao. Baba yangu wa mbinguni, ninaiombea siku hii ya leo, kawe siku ya baraka katika maisha yao. Damu yako ya thamani ikiwanenea mema, uwalinde njiani, uwatunze, uwabariki waingiapo na watokapo, tangu sasa na hata milele. Damu ya Yesu Kristo ikiwanenea mema na kuwafunika. Wabarikie Mungu Mwenyezi, na utukufu na heshima na enzi na nguvu na mamlaka zina wewe hata ukamilifu wa dahari. Baba, uzikubali dhabihu na sadaka zetu, uzitume zikaifanye kazi yako sasa na hata milele. Amen. Inua mkono wako, pokea mbaraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Uitwe heri na mbarikiwa. Bwana akafungue njia katika maisha yako yote, akupe kukutana na ndoto zako na kutimiza maono yako kabla haujafa. Mungu akupe siku na miaka ya neema. Akubariki Mungu Mwenyezi, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Pigie Jehova tena makofi mengi, haleluya, amen. Naomba uketi na utukufu wa Mungu ukufunike na uweza wa Mungu uende pamoja nawe. Ninakutakia siku njema na ya baraka. Chukua sadaka yako nzuri, sadaka ya baraka, na Mungu akatimize maono yako, na kabla haujafa jambo fulani litokee katika maisha yako. Enenda wewe uliyebarikiwa na Bwana, na uweza wa Mungu kae pamoja nawe. Look at me, oh Lord.
Look at me, oh Lord, and also my prayer. Restore my strength. Don't let me die. Look at me, oh Lord, and also my prayer. Restore my strength. Don't let me die. Look at me, Lord. Oh Lord, and also my prayer. Restore my strength. Don't let me die. Look at me, Lord.
Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my